Schools remaining closed as a result of the COVID-19 pandemic, many children and their parents are finding innovative ways of keeping them busy. In Kisumu County, we meet 18-year-old Faith Adhiambo, who has decided to venture into carpentry and assist her father at his shop, even as she works towards her dream of becoming a scientist in the future. Take a look.
Nilikuwa naenda kwake, anipatia rangi na mbao atumii na pakapaka tu. So ikafika point saa nataka kupaka juu aliniambia ati, kama unataka we nifanyie vizuri nikupatie pocket money. So the best thing si napaka, nanifunza napaka, alafu hivyo napata pocket money yangu.
Mama yao alifariki mwaka wa 2005. Sasa alikuwa amezalia watoto wawili. Sasa huyu ni mdogo Faith Adhiambo, na kuna yule anafuata, ameshasoma amechoka, huwa anapenda anakuja ananiambia nifanye nini, nifanye nini. Sasa niona kama yeye pia ako na interest, nikasema ili nimsaidie, wacha nimfundishe kidogo kidogo zile anaweza kufanya, at least badala ya kutafuta mtu wa nje anisaidie, hiyo pesa ningelipa mtu wa nje, nikimlipa itamsaidia kwa upande wa pocket money.
Right, let's cross borders now, and an armed shooter opened fire.